Was geht ab? Nakwambia leo kuna snow. Acha nionyeshe venye kunakaa. Unaona? Mnaona? So, saizi hata siwezi toka na gari. Ona. Leo nasema subscribe. Siwezi fikia huko. Subscribe to this channel. Alafu hapa give the video a like. Like the video and then comment. Okay, bye. So saizi unafaa kuwa very careful because you can even slide. Mnaona? Ndio inamwagika. Ona venye kunakaa. Nyinyi wote mnasema mnataka kuja Germany. Kuteseka hivi. Kuteseka hivi. So mnacheki sasa. Sasa hii weather itakaa hivi mpaka January next year. Hivi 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 hivi. Alafu lazima ukuwe very careful because hii ndio matope yetu. So kama hujavaa the right shoes, kuslide inakuanga very easy. Unacheki? Una slide kama dogi. So mwenye nataka nimwandikie jina kwa snow aseme haraka haraka. Atese Facebook na Instagram na TikTok. Venye nini, mnaendanga Mombasa mnaandika majina kwa beach. Mniambie nani nataka nimwandikie jina, nimtumie. Aambie watu wako Ulaya, wako Canada. Kwa saa hizi ni nini? Ndio watu hutesa. Hao watu wanakuanga Canada wanasema we are taking people to Canada. Wale conmen. Sasa nahangaika time wanaambia wasi wenye kwa Canada, andika china ya, ati china. Andika jina yako chini kwa snow useme sisi kama Lugose Travel ndio tumekupeleka wapi? Canada. Ndio hii sasa. Sasa acha nijifanye watakupeleka watu Canada. Ka na kuna gari inakuja. Canada. Sisi ndio hao kupeleka watu Canada. Wakenya ni wakora. Hey. Alafu kuna kitu sikuwa nimewaambia sasa. Hii kitu inakuanga hivi. Your German wife, you've been cheating on her for the last 6 months during summer. Sasa nangojanga hii time. Weather inakaa hivi. Unaona venye kunakaa hivi. Snow inaanguka hivi. Anakwambia toka kwa nyumba yangu, enda enda enda. Wenye wamekuja Germany na mabibi. Mabibi wamewaleta Germany. Bibi anakutoa mbio kama risasi. Sasa imagine. Umefukuzwa nyumba, weather inakaa hivi, hauna place ya kulala, hauna friend, because these white babes like 90% wanakuanga very manipulative. Those kuna wasichana wa nini waitwanga narcissist, lakini huwezi jua. Anakuleta Germany but hataki ukuwe na friend. Unaelewa? Hataki ukuwe na friend kabisa. Kwanza unaongea na mtu black, kana kasirika kwa mama, kana kasirika. Kama ni kama kamekusaidia sana, kamekutoa Afrika kwa shida, kamekuleta Ulaya, alafu unaongea na watu weusi. So natakanga kuleta huku hauna friend. So you are all alone. Ufanye makosa kidogo, umess up, hey, katakutesa. Kana kwambia toka. Nakwambia toka, huna friend. Ule friend mwenye unajuanga ule mweusi atakulenga, hataki kuongea ni story zako. So hata ule Mkenya unajua, hey, huyu hata hawezi kusaidia. And then niliwaambia no one can host you in Germany. It's illegal. Lazima if you are hosting me, you have to go register. Useme I'm hosting Rogers for 3 months ama hivi na hivi. So ukisha register unaambiwa okay. So barua zangu zitakuwa zinakuja kwa box number yako. Umeelewa? But if the government realize umekuwa unanieka for free, like unapatanga Kenyan men ama African men, wacha tu nisekelewa Kenya. Kenyan men wanakamuka na misbehave, wanazaza. Ukishazaza then wanatafuta a single mom mwenye akaona watoto karibu sita juu ako na nyumba kubwa, so anauza vitu zake za nyumba, alafu anakuja anaishi kwa hiyo nyumba ya huyo single mom. So anakaa kwake chini ya maji juu anapikiwa, anakula, Analala vizuri, Anang'orota na nyamba huko. Yaani life ni mzuri, soft life. Alafu hawaambii government ati anaishingi huko. Then government siku moja ijue huyu mama ameweka huyu mzee huko. Huyu mama atapatiwa fine. Anaulizwa umemweka huko kwa miezi ngapi? Na huwezi danganya, sijui wanajuanga aje. Kama ni miezi 10 sema miezi 10. Kama ni 1 year sema ni 1. Kama ni 3 years sema 3 years. Na sasa wanahesabu. Sio ni pesa ngapi wanahesabu? Wanahesabu hiyo pesa yote. Unaambiwa sasa lipa hii fine ya kuweka mtu illegally kwa nyumba yako. Na imagine wana date, maybe wana date ama wanapendana ama ni husband and wife. Unaambiwa lipa hiyo deni. Hatutaki hiyo mchezo. Hey, maisha ya Ulaya. But Kenya you can stay with anyone. No one minds about your nonsense. Mnaweza kaa pamoja mzae, mlie, Mkosane, mrudiane. Hainanga hiyo, but huku laws ni tofauti. So wanaume mkuwe very careful. Mimi nakwambia hapa kuwachanua. Ukikuja Germany, make friends with everyone. Just in case things go sour. And then kama ni dem, make sure you have like support system. Support system ni career yako. Nawaambianga mimi kila siku. Mimi siwezi wadanganya. As a woman, you need to have your own career. Like umesomea Germany, you are nurse in Germany, ama you are teacher in Germany, ama you are caregiver in Germany. Itakuwa mzuri sana because in case your person wakes up one day anakuambia hakupendi, hama. My friend, you have a career. You can apply job anywhere. You can get anything you want. You know? Mnakuwa watu mko mbele. But shida yenu hata nikiwahubiria hapa, hey, kazi ni TikTok. Mtu anakuwa TikTok live from asubuhi mpaka jioni. Kuambia watu tap tap, tap tap. Unapata 1 year imeisha. Tap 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 tap, 3 years imeisha. Unapata hata unataka kuwa kama Nyako, lakini miaka 6 imeisha, 10. Hujai kuwa kama Nyako, Lion hujaipata. You still have 1000 followers on TikTok. Lazima hata utusi Nyako ndo ujulikane wapi. Zikienda sana ni 4000 subscribers. Na wenye wamekufollow wote ni wa udaku. Hawakusaidii anything, hawatumi Lion. Unapata kwa Germany 10 years, you have done nothing, no career. Career yako tu ni ya TikTok kutusi watu. Hey, wamama. Alafu wazee kazi yao ni kukunywa na kulewa. Hey, hey. Pombe inakuwa beshte yako, unalewa kulewa. So mkam Germany mnakaa rada. Msiniambie sikuambia. Mimi siko hapa kukuambia ati, hey, sasa kuja. Come to my house, my house I'll host you. Me, I can't host you for like 1 week. I'll host you like two days, 3 days, and then nichoke na wewe nikwambie sasa mimi sitaki story zako, wewe enda tafuta nyumba yako sasa, jua umenichosha. Kwanza upate una host mtu anunui food, afanye anything, asaidii. Hey, problems. Ona. Sasa hii weather kama una gari, iko more dangerous because unasoma kwa stage like kuna ile Verspätung. Vitu kama hiyo sasa ni inakosingi ma accident kwa barabara, unapata basi haijakuja. So unakaa kwa barabara, unakaa kwa stage kama mwenda wazimu, unangoja basi ikuje. Then kama ulikuwa unaenda job unachelewa. Ukichelewa, hey, boss naye tena ako bumper na wewe. Kelele tupu. Ama other workers wanaanza kusema anakujanga late. Kwanza niambia ukipata foreigners wanaitwa Sabine. Mama anaitwa Sabine huko Germany. Hatari sana. Unapatanga the whole gang wanasema wewe unakujanga late because you just came one day late. Juu ya basi imechelewa, juu ya snow kama hii. Mtu anakuwekelea unakujanga late kila siku. Hey. Wamama wa Germany, foreigners. Sasa upate Mjerumani. Wajerumani wapendani kukuwa late. They are ever on time. Germans are ever on time. Hata uende wapi? Appointments, wapi, shule, kazi, ever. Sijui wanajuanga aje time yao. Unajua mko nini? Same direction. For example, mko same direction kama hapa sasa naishi hapa. Niko hapa na workmate wangu Mjerumani mama. Ana gari, mimi sina gari. Tunangoja the same bus. Utapata yeye alifika job mapema kukushinda, unashangaa aliamka saa ngapi. Tunapenda kazi. Mama wa Jerumani anapenda kazi kweli. Ona, ni ya takataka. Imeshikana. Sasa ule pale ama kutoa nini hizi ma snow kwa barabara. But kunakaa poa. Kunakaa poa sana.
Ndio hii basi inakuja. Unaona hii basi? Sasa hii basi ndio kama kuna snow mingi sana inachelewa kukuja. Ni lazima ungoje hii basi ndio uende nayo job. Unapata Zabini alifika kitambo, unashangaa alipitia wapi na ananga gari. Kumbe alichukua taxi. Kakora. Unaambia boss nimekuja late juu ya lateness ya basi, naambia na mbona beshte yako amekuja mapema. Ha? Unakuwa mdomo wazi. Hiyo ni chumvi anamwagilia pale, chumvi hiyo mama. Unaweza ba? Mwagilia chumvi kwa barabara. Ah, sijaambia basi. So kuna kazi ya kumwaga chumvi kwa barabara, but you wake up at 4 a.m. But hii job una applying in summertime. Una apply unasema during winter time kama kuna snow hivi nitakuwa namwagilia chumvi kwa barabara. And then una apply, then wanakuchukua. Wakisha kuchukua, time kama sahii ya winter unaamka 4 a.m. unamwaga chumvi kwa barabara. Like pale imemwagwa nini, imemwagwa chumvi pale. But hapa haijamwagwa bado. But by saa 8 hivi watakuwa washamwaga, so itakuwa imemelt hapa hiyo side nyingine. Hey, kuna rain. It's raining. Hey, nimeslide. Hey. Karibu nitoe meno. Nimevaa viatu mbaya. Nimevaa tu mbio mbio ndio nikuje niwaonyeshe huko. Unaona? Ndio hiyo winter sasa. Winter ndio hii. Hata viti hazikaliki. Ndio hii playgrounds. Alafu church yetu ndio hii. Ni church yetu ya Catholic inakuanga hapa. Hey. Leo itakuwa 6 inch. Unaona kama saizi iko like 2 inches down. Hii itakuwa 6 plus. Juu ni mingi sana. So guys, thanks for watching. Sitaki make long video ikuwe boring. Thanks for watching this video. Tupatane baadaye. Bye bye.